Bwana asifiwe na karibuni tena katika kipindi chetu cha Bible Study. Kipindi hichi kinachowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu pale Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo kimtandao, na kwa siku ya leo katika kipindi chetu kingine cha Bible Study, mwendelezo wa kile kipindi ambacho tulikuwa tumeanza wiki jana katika ile title ambayo nitakumbusha hapa few seconds. Kwa hivi sasa laini zetu katika mute. Basi naomba nimkaribishe Reverend Absalom Nasua na kuona yuko katika line, atatufungulia kwa sala and then baada hapo basi nitamuintroduce mwalimu wetu wa siku ya leo, Dr. Mgwamba. Dr. Nasua, karibu sana.
Amen, amen, amen. Basi tuombe. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakushukuru wema wako na uaminifu Baba. Asante kwa kutupa kibali cha kuja mbele ya madhabahu hii ya Bible Study ili kujifunza kutoka kwako kupitia mtumishi wako Profesa Dr. Jerry Mgwamba. Mungu, umekuwa ukisema mara kwa mara na sisi kupitia madhabahu hii, na kila unaposema na sisi Mungu tunapata nguvu mpya ya kusonga mbele na nguvu mpya ya kukutumikia na kadhalika. Siku ya leo Baba, tunaomba ukazungumze na sisi kupitia mtumishi wako, sema na kila mmoja wetu Mungu, ili tuweze kutembea katika kweli na ushuhuda wako. Aweka viongozi wote wa Bible Study mikononi mwako na dawati la uzima. Mungu akawatumie vyema katika kuratibu na kusimamia kipindi hiki, ili mwisho wa safari yetu siku ya leo kila mmoja aondoke hapa akisema nimekutana na Bwana. Katikati ya mambo yote hayo, sifa, heshima na utukufu vitabaki kwako milele na milele. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu mchungaji Dr. Absalom Nasua kwa kuweza kutufungulia kipindi chetu kwa sala ya jioni. Basi kwa hivi sasa kama nilivyosema, line yetu ipo katika mute. Tutaingia katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha watoto wa Ibrahim ama watoto wa Abraham. Kipindi hichi tulianza wiki jana. Ulisikiliza kwamba tulianza na Mwanzo 10 mstari wa 21 mpaka 30 na tukabaki katika kitabu kile cha Mwanzo katika vitabu vingi ambavyo na imani kwamba upata nafasi aidha kusikiliza ile recording ama kupitia notes zetu. Katika sehemu ya kwanza uliweza kufahamu kwamba kuna vitu vitatu vya kuangalia katika watoto wa Abraham. Ulisikia lugha kama kutokana na, ukasikia kuhusiana na, na ukasikia kwa jinsi ya. Hao ndio watoto wa Abrahamu. Katika hizo engo tatu tulifunza vizuri na kwa weledi mkubwa kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Jerry Mgwamba kutoka pale Umoja Houston. Na muone katika line ataingia moja kwa moja katika sehemu ya pili na ataanza kutokeza kidogo tu pale tulipoishia wiki jana, kwa manufaa ya wale ambao kidogo tumepata upungufu katika kukumbuka vitu kama hivyo. And then ataingia katika sehemu ya pili ya somo hili la watoto wa Abraham. Ni mwalimu ambaye kwa kawaida anafundisha Bible study kwa ameshikilia Biblia zaidi ya moja na anakuwa na vitabu vingi sana. Kwa hiyo kwa kalamu yako na karatasi popote pale ulipo ili tuweze kwa pamoja. Bishop Mgwamba, karibu tena katika kipindi chako hiki cha Bible Study. Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi cha watoto wa Abraham. Kama unazungumza, nafikiri uko katika mute, alama ya nyota nambari 6 katika simu yako, *6. Naam, sasa uko live. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi nahakikisha kwamba tuko pamoja. Naamini nasikika sawasawa. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwamba kwa neema yake tena imempendeza kutukirimia fursa nyingine ya kuwa pamoja tukiwa wazima wenye nguvu na afya na akili njema, ili tuweze kuwa pamoja na kutafakari maneno yake.
Vizuri kabisa.
Basi kama kichwa chetu ambacho tumeendelea nacho kiligusa juu ya watoto wa Abraham au Ibrahim. Haya maneno yanaingia interchanging, yanaingiliana. Ukisema Abraham ni sahihi, ukisema Ibrahim yote ni sahihi, na yote yametumika sio katika upande mmoja tu wa imani, lakini pande zote za imani zimetumia neno hili au maneno haya kwa kubadilishana. Sasa tunakumbuka kwenye kipindi chetu kilichopita, kwa kweli mwanzo tulikubaliana kuangalia kwa sehemu ya kwanza kuelewana katika kile tunachomaanisha kuhusu hiki kichwa chetu au matumizi ya neno watoto. Hiyo ndio tulianza tukaanzia pale, na tulizungumzia kwa kweli hizo maana kuu tatu ambazo Wajina amezitaja hapa. Tunaangalia watoto wa Ibrahimu kutokana na watoto wa Ibrahimu kuhusiana na watoto wa Ibrahimu kwa jinsi ya. Basi leo huko mbele tutapoingia kwenye sehemu yetu ya pili tutaongeza pointi ya nne, kwa njia ya, by means of, kwa njia ya, kule tutakwenda tutaongeza hiyo moja. Na tulijaribu kuonyesha au kukumbushana tu kwamba sote tunakuwa watoto wa Abraham. Watoto wa Abrahamu wanapatikana, tumetaja kuwa kwa kutokana na, out of, yani maana yake kutokana na viuno vya Abraham, maana yake watoto wenye DNA ya Abraham, watoto waliozaliwa kibiolojia na baba huyo Abraham. Ya pili tulitumia watoto, lakini tukaunganisha na neno lingine wana. Watoto na wana. Wana huwa inabeba pia neno pana kidogo au maana pana, kwamba kama sisi sote tunaitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo tunapotumia hii ya pili ya kuhusiana na, tunachanganya hayo maneno watoto au wana. Wana wa Abrahamu kuhusiana na, kuhusiana na manake in relationship. Sasa hapa tuliangalia uhusiano wa kwanza ni uhusiano wa watu waliozaliwa katika nyumba ya Abraham, na niligusa pale kuzaliwa sio lazima yeye Abraham aliwazaa moja kwa moja, lakini walizaliwa katika nyumba yake. Niligusa ule mfano wa Kiswahili wanasema kitanda hakizai haramu. Maana yake mtoto akizaliwa kwenye nyumba ni mtoto wa hiyo nyumba, kama ni baba yake ndo yeye huyo au vinginevyo, lakini madamu amezaliwa kule, huyo ana belong, kuna belongingness katika ile familia. Watoto wa Abraham pia au wana wa Abraham, kwa maana sio hiyo ya kuzaliwa, lakini kuishi pia, kuishi katika nyumba au kuishi nyumbani mwake. Yaani watu wote waliokuwa wanaishi katika nyumba ya Abraham au ni wana, wanabeba kuwa wana. Sasa wengine tukisoma vizuri maandiko unakuta wengine ni watumwa wamenunuliwa, wengine wamekuja labda kikazi, watumishi, ila wote hao kwa jumla yake madamu wako katika household ya Ibrahim, hao wote wanakuwa ni wana. Kwa hiyo kule mbele hata ukiangalia kwenye agano alipoagiza, anafanya nao hao wote walivyofanya lile agano la kutahiri. Na tukataja ya kwamba sehemu nyingine katika kuhusiana nayo ni ile kwamba wanakuwa na mahusiano sio ya kule kuzaliwa au ya kuishi katika nyumba, lakini mahusiano ya kiimani, mahusiano ya kiimani kama ndugu wa kuchangia, nikatumia neno na kuchanjia damu ya Yesu Kristo. Abrahamu akiwa ni baba wa imani ya Mungu mmoja, monotheism. Yani hiyo ndio ukubwa wake. Abraham ni baba wa imani, ingawa mara nyingine tunafikiri tunasema baba wa imani ya Kikristo. Baba wa imani ya Mungu mmoja. Imani ya Mungu mmoja ina exceed, inapita ile imani tu ya kukaa katika Kristo peke yake, ingawa kwa njia ya Kristo, maana njia Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Lakini hapa tunagusia zaidi juu ya Mungu mmoja, monotheism. Alafu sehemu ya tatu ni ile tunapotumia neno watoto wa Ibrahim kwa maana au kwa jinsi ya. Na hapa tulitumia Kwa jinsi manake tunatumia ile asili, kwa jinsi ya, niliweka pale neno ili kwa jinsi ya, kutokana na neno lile la Kiyunani linalosema kata, kwa jinsi ya, according to. Ili kata ni neno la Kiyunani linatumika kwenye kuandika zile injili zile nne. Anasema imeandikwa, kwa mfano Injili ya Mathayo anasema Evangelion kata Mateos. Anakwenda ya pili ya Marko au Evangelion kata Marcos, Evangelion kata Lucas, Evangelion kata Yohanes. Maana yake wote wanazungumzia habari njema, wanazungumzia habari za Yesu Kristo, ila kwa jinsi ni habari zile zile, ila kila mmoja anaandika au anaelezea kwa jinsi yake. Ndo neno lile kata, kwa jinsi ya Mathayo, kwa jinsi ya Luka, kwa jinsi ya Marko, kwa jinsi ya Yohana. Kwa kweli wanazungumza habari ile. Ni sisi tunavyokuwa kama sasa tuko kwenye kipindi hiki tunazungumza habari ya watoto wa Abrahamu, lakini baadaye tukitoka hapa tukiulizana mmoja mmoja, kila mmoja naye ataeleza kwa jinsi yake alivyoelewa. Kwa hiyo maelezo yake inakuwa ni kwa jinsi ya huyo mtu. Kwa hiyo hapa ndio tunazungumzia pia kwa jinsi ya. Sasa tunasema kwa jinsi ya asili ya jamii, yaani jamii za kidini, moja jamii za kidini, kwamba Ibrahim akiwa yeye ni spiritual ancestor, yaani muhenga, baba muhenga wa kiroho wa dini ya Kiyahudi, dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu, na yeye akiwa anatambuliwa kama prophet mkubwa. Pili ni kwa jinsi ya kimataifa, mataifa ya dunia. Yamkini miongoni mwao tunataja mataifa ya Wayahudi au Waisraeli na Waarabu, kwa kutaja hayo machache. Alafu sehemu ya pili ndipo tulikwenda kumfahamu Abraham mwenyewe katika historia ya mwanadamu, yaani Abraham is a historical figure, kwamba anatokana na ukoo ule wa Nuhu au Noa kama mmojawapo au shina mojawapo la wale watoto wa Nuhu walivyotoka kwenye safina, yule Shem, mtoto Shem. Watoto wa Nuhu waliotoka naye kwenye safina ni wale watatu, Shem, Ham na Jafet. Well, kuna masimulizi mengine ingawa sikuyagusa. Kuna masimulizi yanayofikiriwa kwamba walipokuwa kwenye safina mtoto mwingine alikuwa amezaliwa, lakini sisi sasa tunagusa tu Biblia inavyosema. Kuna mtoto alizaliwa wakiwa kwenye safina. Wengine wanasema watoto wa Abrahamu hawakuwa hao watatu, hata walipotaka kuingia kwenye safina, mmojawapo aligoma kuingia kwenye safina. Yeye alikwenda akapanda kwenye mlima kilele juu akidhani atakuwa salama, lakini mafuriko alivyokuja naye akamchukua. Kwa hiyo mara nyingi tunazungumzia ni hao watatu wanaotajwa, Shem, Ham na Yafet. Abraham amezaliwa katika ukoo huo wa Nuhu. Tumesema kwamba alikuja kupitia huyu Shem. Shem alikuwa na mtoto anaitwa Alfasad. Vizazi vyake vinaendelea endelea mpaka Segul, labda huko kote wanaweza wakawa hawana maana sana. Tunakuja mpaka kwa Nahori. Nahori ni babu wa Abraham. Nahori ndiyo aliyemzaa Tera. Tera ndiyo baba wa Abraham. Kwa hiyo hapo ndio vizazi vinavyokaribia. Kwa hiyo unakuja kwenye Nahori, unamkuta mzee Tera mwenyewe, alafu Abraham anazaliwa miongoni mwa wale watoto wanne wa mzee Tera. Tera akiwa na yule mama anaitwa Amathlai, walizaa watoto wanne, yeye Abrahamu Nahori, Harani na Sarai. Hapa tunafurahi kidogo kwa sababu mara nyingi watoto wanaotajwa ni watoto wa kiume tu, lakini katika simulizi hili Sarai nayo anatajwa, sijui kwa sababu baadaye ndio akaja kuwa mke wa Abraham, lakini wanatajwa pale. Kwa hiyo hao watoto Abraham, Nahori, Haran na Sarai walikuwepo pamoja wakiishi kule Mesopotamia, huko kwa nyuma huko kwa Uru wa Wakaldayo. Lakini sasa kuna kidogo utata na sitauingilia sana sasa hivi, pamoja kwamba Mungu alimuita Abraham kwenda katika nchi ya ahadi au nchi atakayomwambia. Inasemekana ule msafara aliyokuwa ameuanza mzee Tera mwenyewe. Baada ya Harani kufa, katika wale watoto wa mzee Tera, Abraham, Nahori, Haran na Sarai, Harani alikufa wakiwa bado pale Uru wa Wakaldayo. Alipofariki huyu Harani, ndipo mzee Tera aliwachukua watoto wake Abraham, Nahori na huyu Sarai. By then nafikiri alikuwa tayari ni mke wa Abraham pamoja na Loti. Loti alikuwa ni mtoto wa huyu Harani ambaye amekuwa amekufa. Kwa hiyo wakaanza msafara, wakaenda kutoka Uru wa Wakaldayo baada wakafanya break pale Haran. Sasa hii kuna Haran, jina la huyu mtoto aliyokufa. Haran hiyo ni mji au mahali ambapo sasa walikwenda kusimama, na ndipo alipofia mzee Tera yeye mwenyewe. Baadaye Abraham akaendelea na safari. Kwa hiyo tumetaja kwamba Abraham alizaliwa kwenye kijiji au jiji, wanasema jiji kwa wakati huo lilikuwa ndio jiji kubwa la Uru wa Wakaldayo huko Mesopotamia, karibu na mito ile inaitwa Tigris na Euphrates. Sasa hivi inakuwa ni pale karibu na Iraki. Na watu waliokuwa wakiishi kule walikuwa wakiamini au wakiabudu miungu mingi na miungu ya aina mbalimbali. Pamoja na ukweli ya kwamba Noa au Nuhu aliyokuwa ametoka au Mungu aliyomwelekeza aende kumsalimisha katika safina, alikuwa akimwamini Mungu mmoja. Hao watoto wake baadaye au akina Shem na tumetaja watoto wake watatu wale kina Jafet, walikuja baadaye walipozaliana, walivyotoka kwenye safina, walipozaliana wakaja kuwa wengi, pamoja na ukweli kwamba Mungu alikuwa ametaka wasambae katika dunia, wakaijaze dunia, wanafuata lile agizo la kwanza aliyopewa Adamu, nendeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Hawa wakawa wameconcentrate, wamekaa mahali pamoja, Baadaye ndipo ikaja wakajiwa wazo kwamba wajenge ule mnara wa Babeli waweze kufika kule ambapo Mungu yupo. Sasa tunakumbuka habari ya mnara wa Babeli. Kwa jinsi hiyo Mungu akaona bora awasambaratishe, akawasambaratisha kwa lugha. Kwa hiyo kila kikundi kikakaa kwa jinsi walivyokuwa wakielewana katika zile lugha. Sasa inasemekana au nilitaja pale kwamba Abraham alianza kutafakari au kupata mafunuo ya Mungu mmoja, Mungu wa pekee, Mungu mwenye nguvu kuliko miungu mingine yote tangu akiwa kijana mdogo. Kwa hiyo aliendelea kupata hayo mafunuo polepole mpaka Mungu mwenyewe naye akaanza kujifunua kwake polepole katika mafunuo labda ya njozi, baadaye pia kwa njia ya malaika, na mwisho akaja kujitokeza kuongea naye, na pale ndipo alipokwenda kumbadilisha jina kutoka Abram kwenda Abraham na kumpa ahadi zile ambazo alikuwa amepewa. Abraham aliendelea kuamini uwepo wa Mungu mmoja. Aliamini hivyo mpaka hapo Mungu, kama nilivyosema, alivyojitokeza na kuzungumza naye na kumfanyia agano, kumpa ahadi na agano. Niligusa kidogo ni umuhimu wa kubadilisha majina, na nitaja sio Abrahamu, hata Sara alibadilishwa jina, kuna watu wengi walibadilishwa majina, lakini pale nilikuwa nagusa ule umuhimu wa mahusiano yalivyo makubwa kati ya majina na maagano, au maagano na majina, hasa katika ulimwengu wa kiroho. Majina ambayo tunawapa watoto, nilitoa tahadhari pale, tunapowapa watoto wetu majina katika ulimwengu wa mwili au physical realm, tunahitaji sana sana kuwa makini na kutafakari majina hayo yanaweza kubeba maana gani katika ulimwengu wa kiroho, spiritual realm. Tukitoa majina, kumbe kwa kuwa kuna uhusiano wa maagano wa kiungu na divine, wakati mwingine yanaleta effect fulani katika maisha ya mtu, simply ni kwa sababu ya jina lile alilobeba, ama alipewa tu yeye mwenyewe au akarithishwa kwa namna fulani, basi anakuwa kidogo linamletea matatizo. Nikaja kugusa kwamba hata Mungu mwenyewe wakati ule Musa alipokwenda kumuuliza, au Musa anapomtuma kwenda kwa Farao kuwatoa watu wake kutoka Misri katika utumwa, Musa akamuuliza, ikienda hao watu niwaeleze Bwana jina lako hasa ni nani? Aitaka kujua jina. Sasa labda baadaye, kama nilivyosema, hiki kipindi kingekuwepo cha majina kina mahali pake wa pekee, hata nguvu ya jina. Yaani mtu akiwa na jina lako, akilijua jina lako, ana nguvu fulani juu yako, hasa anapoweza kulitaja jina lako, kama vile Jerry anakuambia kabisa Jerry. Sasa ujue huyo mna mahusiano fulani ya karibu. Mtu akijua jina lako ni rahisi kufanya mambo, hata wengine kwenye ushirikina hawezi kukufanyia jambo mpaka awe na jina lako kwa namna fulani. Kwa hiyo majina yana sehemu fulani. Hiyo kama nilivyosema ni kipindi kingine cha tungependa tujifunze. Lakini kama nilivyotaja, hata Mungu mwenyewe Musa anapomuuliza akaambia, Bwana, ukienda waambie mimi niko ambaye niko. Sio kwamba Mungu alikuwa hajui kwamba wanamjua yeye kama Yahwe au Yehova. Wakati ule walimjua Yahwe yupo, Yehova yupo, Waebrania ndio walikuwa wakimwamini. Kwa hiyo anapomtuma alijua hivyo, lakini Musa anapouliza, Mungu anabadilisha lile jina lake, badala ya Yahwe au Yehova anaambia waambie mimi niko ambaye nipo, yeye share here, kwamba mimi uwepo wangu uko mahali pote wakati wote, nimezagaa, omnipresent. Basi tumetaja na mifano mengine pale, hata kina Yesu kina Kefa walivyobadilishwa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa pekee wa kutambua au kubadilisha majina, na sio au kina Abraham tu, lakini tunaweza tukaona hata Yakobo alivyokuja kubadilishwa na mambo mengi. Tunaweza tukaona kuona watu wengi waliobadilishwa hayo majina katika historia ya Biblia. Sasa hao tumetaja watu ambao au watoto kutokana na Abraham kwa njia hizo tatu nilizozitaja. Ya kwanza ya uzawa kutoka viuno vyake, ya pili kuhusiana na watu kuzaliwa, na ya tatu hiyo kwa jinsi ya kiimani. Basi tutakuwa tumetoka pale. Nilimalizia pia kutaja watoto wa Abraham kwa jinsi ya kuzaa na wale wanawake, kwamba alizaa mtoto mmoja wa kwanza Ishmael, alimzaa na yule kijakazi Hajiri au Haga. Mtoto wa pili ndiyo mtoto wa Sara, anaitwa Isaac, na sisi ndio tawi ya ukoo wake, na sisi tunajitokeza humu. Lakini alikuwa na watoto wengine sita ambao amewazaa kutoka yule mama Ketura. Ketura hakuwa ni mwanamke hivi hivi, hata maandiko au Biblia inamtaja kuwa ni mke. Baada ya Sara kufa, Abrahamu alimuoa huyu mama Ketura, akazaa watoto sita. Tumewataja wale kina Zimrani, hivyo hivyo mpaka yule Shua. Tutaruka kidogo hapo. Sasa baada ya utangulizi huo, nilisema kwamba sasa tutakwenda kufocus au kuangalia juu ya watoto wawili, maana mara nyingi ndio kuna changamoto zetu, na mimi nitakimbilia huko kidogo leo, ingawa najua tutakuwa na changamoto leo hapa katika yale nitakayosema. Sina hakika kama tutakaa pamoja leo. Tutakwenda kula ugali mgumu, sijui ni ugali wa muhogo au ugali wa mtama. I hope matumbo yatavumilia, we can stomach it. Tunakwenda kuwagusa watoto wawili, lakini nitakuwa na mlengo au mwegemeo kidogo kwa upande ule wa Ishmael, maana huko wakati mwingine sisi kama Wakristo ndiko hatutazami sana, tunapendelea upande wetu tu huu wa Isaac, na ndio mazungumzo yetu na maelezo yetu yapo, lakini vizuri wakati mwingine tukafahamu juu ya hao watoto wa Ibrahim, tukaangalia na matawi mengine kipekee kabisa kwa huyu mtoto Ishmael. Sasa kwa njia ya ahadi, yani Ibrahim alipata ahadi za Mungu, na hizi sijui kama tutakuwa tunaingia ndani, kama ningekuwa ni somo darasani tungeingia kidogo. Ahadi zinakuwa ni unconditional, hazikuwa na masharti. Yani Mungu alikwenda tu kwa Abraham, anakwenda yeye anamuahidi, wewe ondoka, nitakufanya kadha wa kadha kadha wa kadha, anamuahidi tu. Na hapa nalitaja hivi ili tuweze kupata tofauti kati ya njia ya ahadi na njia ya agano, maana hivyo ndo vitu viwili sasa hapa kidogo vitakuwa tunaviangalia. Kwa njia ya ahadi ni unconditional, Mungu anamuahidi Abraham. Tutaangalia na mambo mwenyewe anayomwahidi baadaye. Ingawa pia hata katika ahadi, pamoja na kuwa unconditional, lakini kunakuwa na instructions. Anamwambia toka, nenda katika nchi nitakayokuonyesha, huko nitakufanya hivi na vile na hivi na hivi. Yeye anamwahidi tu, hakuna sababu yoyote au hakuna cha yeye kusema, ila kufuata, anatakiwa afuate zile instruction kwamba anatakiwa atoke pale aende kwenye nchi atakayomwonyesha. Just instruction. Ni kama mtu unavyoendesha gari. Ukiendesha gari, ukishajifunza kuendesha gari, kuna instruction zake, taratibu za kuendesha gari, vinginevyo utafanya ajali. Kwa hiyo hii ahadi ni kama haina condition, yani haina ulazima fulani, lakini anakuwa na maelekezo jinsi ya kutembea sawasawa ili kufika kule unakokwenda. Hata ukijua kuendesha gari, lakini usipofuata instruction, taratibu, alama za barabarani, basi yamkini unaweza kweli ukapata ajali, pengine usifike kwenye njia unayokwenda. Kwa hiyo ahadi ya Mungu kwa Abraham ilikuwa ni conditional, pamoja na kwamba kulikuwa na instructions ambazo yeye Abraham ilikuwa azifuate. Lakini kwa njia ya agano ni tofauti kidogo. Agano ni conditional, is binding. Yaani Mungu anamuahidi Abraham mambo fulani, na ili aweze kukaa katika hilo, na yeye lazima aitikie, awe na response. Kwa hiyo maagano huwa ni binding. Huku Tanzania siku hizi wanapambana juu ya hiyo mambo ya bandari. Kuna mambo yanapatanwa, yani kati ya hao wanaotaka kuwekeza na wenye mali. Sasa hivyo ni vitu vinaangaliwa, kuna conditions zinazowafunga wale wawili. Kwa hiyo kwenye agano kuna conditions ambazo tunahitaji kuzifuata, ila tofauti ya ahadi na agano, katika ahadi hasa zile ahadi ziligusa maisha ya kimwili, maisha ya kiulimwengu. Tofauti kwenye agano, agano linabeba maisha ya kiroho na maisha ya mbinguni. Anapomwambia atampeleka kwenye nchi ya ahadi, ile nchi ya ahadi inakuwa ni symbolic, kwamba hicho ni kielelezo, ni kivuli. Hasa nchi ya ahadi maana yake anataka kuelezea atampeleka kwenye nchi ya ahadi, maana yake ile maisha tunayoyafuatia yote, maisha ya kimbingu ambayo Yesu atakuwa yeye kama ndiyo mtoto mkuu au katika ukoo huu wa Abraham. Kwa hiyo kusudi la ahadi kama tunavyoweza kusoma sasa yangu sijui tunakwenda kusoma kwenye Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa tatu. Labda tusome alafu tuyataje, maana pale kuna mambo saba ambayo Mungu anamwahidi Abraham. Mwanzo 12:1 mpaka 3. Naamini muda utaturuhusu kidogo. Pendwa mmoja atusomee hapo tuone hayo mambo saba makuu saba. Kama hatuna muda basi nitwange mbele. Mambo hayo makuu saba, moja lilikuwa ni kumfanya taifa kubwa. Kama mtu kapata anieleze kwamba atusomee, vinginevyo mimi niendelee mbele.
Amen. Mwanzo 12:1 mpaka 3. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanyia wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, na akulaanie nitamlaani, na katika wewe na jamaa zote za dunia watabarikiwa. Amen.
Amen. Kwa hiyo hayo ndio mambo makuu saba ambayo yalikuja katika ahadi Mungu anamwahidi Abraham. La kwanza, kumfanya taifa kubwa. Yaani yeye Abrahamu kuwa taifa, sio mtu tu wa kipekee au mtu katika ukoo, lakini kuwa taifa kubwa. Sasa taifa kubwa tunaweza tukajua kwa upande wetu sisi, tunaweza tukasema taifa kubwa, taifa la Kiisraeli au taifa la Wakristo au taifa la wana wa Mungu, taifa la warithi wa uzima milele. Haya. Ya pili ilikuwa ni kumbariki. Hiyo ndio ahadi yake, anamfanya taifa kubwa. Jambo la pili ni kumbariki. Sasa wakati mwingine tunachanganya moja kwa moja, alikwenda akambariki. Kubarikiwa ni moja kati ya ahadi ambazo Mungu alimfanyia Abraham. Na tatu, kulikuza jina lake. Tena inarudia mambo haya ya majina. Kuna sababu analikuza lile jina, analikuza jina la Abraham. Na sasa tunaendelea kulitumia hilo sisi kama wanawake au watoto wake. Nne ni kumfanya awe baraka. Sasa hapo kidogo, bahati mbaya hatuna muda kukaa sana. Nakumbuka ya pili ni ahadi ya kumbariki. Sasa hapo kidogo tujiongeze. Alafu hapa kumbe ya nne anasema anamfanya yeye awe baraka. Hapa labda nitaelezea kidogo ili tupate kufahamia. Yaani maana yake kuwa baraka, kwanza kumbariki maana yake kuwa na mafanikio mbalimbali katika maisha yake, kimwili, kiroho, kiakili na kadhalika, tunaweza. Lakini hapa ya nne hii kumfanya awe baraka, maana yake yeye mwenyewe ni baraka. Uwepo wake, akiwepo Ibrahim mahali tayari pale pana baraka, maana yeye tayari ni baraka. Hiyo tunaweza tukaiona hata kule kwa Joseph aliyogundua hekima hiyo ni kule alipokuwa kwa Potifa kule. Potifa ingawa alikuwa amemnua Joseph kama mtumwa, lakini uwepo wake pale ndani kwa Potifa aligundua kwamba kuna baraka, yani mambo yamebadilika, presence yake, uwepo wake ni baraka. Yani kuna watu unajua, wakati mwingine ukikaa nao tu, yani mradi yuko karibu naye, wewe unapata baraka. Yule mtu ni baraka katika maisha. Popote alipo pale mambo yanabadilika. Akikaa mahali hata kwenye kijiji fulani, matukio yanaweza kutokea, kuna mabadiliko, maana yeye ni baraka ya Mungu. Kwa hiyo kuna mambo yanatokea, yani sio kama kaomba au asipoomba, ila uwepo wake unabariki mambo. Potifa aligundua hivi. Kwa hiyo Mungu anamwambia Abraham yeye atakuwa ni baraka yeye mwenyewe. La tano, anaambia Mungu mwenyewe sasa atawabariki wanaombariki Abraham.
Yaani anachukua na yeye, sio kule yuko yeye ni baraka kweli, lakini kuna watu tena watakwenda wanaotaka kupata baraka, yaani we mbariki Abraham, we unabarikiwa. Sasa hata sasa huwa hatuelewi. Wakati mwingine ukienda pengine umekutana na mtumishi wa Mungu, labda umekutana na mbeba maono wetu, ukaona bwana mtumishi wa Mungu huyu anatumika hivi, ukaenda ukambariki kwa namna fulani. Sasa unapombariki yule, kumbe ndio wewe unabeba baraka zile. Hiyo ni kitu wakati mwingine hatujui, kubariki wengine ili wewe mwenyewe unapata baraka. Wengine anafikiri akimbariki mtu mwingine kama yeye anapata hasara. Basi ya sita ni kwamba anaambia Mungu kuwalani watakao mlani. Yaani Mungu anasimama kuchukua hatua hizo katika baraka kuzifanya yeye kwa watu ambao wanataka kumfanyia Abraham. Kwa hiyo wanaotaka kumlani, anasema na yeye Mungu mwenyewe ndio atakayewalani, sio ishu ya Abraham kuwalani, ya Mungu mwenyewe ndio atakayefanya hivi. Na hapa ingawa limetumika kwamba atawalani watakao kulani, yani sio kulani tu, lakini hasa hata kumuinsult, kumtukana, yani atakayemtukana Abraham. Ile lugha ya asili inabeba laana na tusi, kumtusi. Ukimtusi Abraham, maana yake sasa hapo wewe unajitafutia matatizo kwa Mungu. Na saba ndio ile kwamba ndani yake Abraham jamii zote za dunia zitabarikiwa. Na kipengele kingine sasa kuhusu agano. Katika agano, sijui kama tusome au tupite haraka, naona naweza nikatindikiwa muda, tutajisomea wenyewe baadaye. Mwanzo 15:18 mpaka mstari wa 18, Mwanzo 15 mstari wa 18, kwamba hili kuhusu agano kupitia utashi wa uchaguzi. Hilo neno lishike vizuri, utashi wa uchaguzi wa Mungu. Haya tulipenda tungekuwa kama ni kwenye darasa ndio tungefafanuiana vizuri. Yaani kuna utashi wa uchaguzi. Mungu ana utashi wa uchaguzi, au pengine hilo linaungana na ile free will. Yaani ana utashi wa uchaguzi, anaweza akachagua anavyofikiri. Na sisi tumepewa huu utashi wa uchaguzi, sio una Mungu peke yake. Ndio kitu kizuri katika ule tunazungumza mara nyingi, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa mfano huwa hatuelezei vizuri, watu tunafikiria labda kwa sura ilivyo au mambo mbalimbali. Kuna mambo mengi sisi kuwa mfano wa Mungu. Mojawapo katika hayo mambo mengi sisi kuwa mfano wa Mungu ni kuwa na utashi wa uchaguzi, au pale tunasema free will, yani Mungu kama vile Mungu mwenyewe alivyo na uhuru wa hiari wa kufanya mambo anavyofikiri na kutaka, na sisi katupa. Yani huo ndo mfano wetu sisi, tuna mfano wa Mungu kuwa na uhuru wa hiari. Wa mara nyingine nasema tuna uhuru wa hiari hata wa kumkataa yeye. Hata ukimkataa yani hakufanyi lolote, maana kakupa uhuru kuchagua kwamba umtake usimtake. Hata ukijichagulia we kujiua, yeye huo ni uhuru wako, yeye hafanyi, hana neno. Kwa hiyo kuna utashi wa uchaguzi wa Mungu. Hatuna muda wa kuliingilia vizuri hilo neno, lakini tulishike hivi. Kwa hiyo Mungu ana utashi wa uchaguzi wa kufanya. Sasa hapa nayo naingia, nimesema tutakuwa tunakula kidogo ugali, kufanya upendeleo, maana ili jambo ni debatable, watu huwa wanapenda kuli nani. Ukisema upendeleo, naona kuna watu huko wanaweza wakawa na badilisha sura kwamba Mungu bwana hana upendeleo, hana, tunaweza kudebate, lakini Mungu ana utashi wa kufanya uchaguzi, wa kufanya upendeleo. Hapa tutatumia neno upendeleo kama favor, the favor of God ni upendeleo, favor. Mfano sasa, upendeleo uko wa aina mbili ambao hapa nitakuja kuugusa pia baadaye. Upendeleo wa kwanza wa jumla tunaweza tukaukategorize, huu unatokea katika neema. Yaani neema ya Mungu ni upendeleo. Ye mwenyewe kaamua, kapendelea, anatoa hiyo favor regardless ni nani anayempa mtu yoyote.
Yeye ndivyo alivyopendelea, anatoa hiyo favor. Labda kama anaponyesha mvua au vitu kama hivi, yeye kaamua, yani hakuna sababu ya msingi, ni yeye mwenyewe kafanya maamuzi hapo. Hapa labda tusome kidogo kwa mfano wa hii upendeleo. Tusomee haraka haraka Isaya 60 mstari wa 10b. Moja, tusomea
Okay, naona mna ambaye iko tayari, ngoja niingie. Umesema ni Isaya 60,
mstari wa 10b, sehemu ya B.
Isaya 60:10.
B.
Na wageni watajenga kuta zako na wafalme wao watakuhudumu, maana kabla ya ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Amen.
B inaanza pale, maana katika ghadhabu yangu, I mean, alimpiga katika ghadhabu, lakini katika upendeleo akamrehemu. Unaona hata neno linatumika pale upendeleo, ingawa mara nyingi sio huwa hatulitaki. Amefanya upendeleo tu wa kumrehemu, lakini anamfikishia neema. Sasa kuna mifano mingi ya utashi, naona muda umenikimbia hapa, tutashindwa, lakini kuna mifano mingi ya utashi wa Mungu. Tunaweza kuona huu ni utashi wa Mungu hapa kwa kumchagua Isaka na kumwacha, hata sio kumwacha, kumchagua Isaka kufanya nayo agano dhidi ya Ishmael. Lakini tunaweza tukaona pia hata katika huyu Isaka naye kwenye watoto wake kuna huo huo utashi wa uchaguzi wa Mungu kumchagua Yakobo na sio Esau. Naweza kusoma huko kwenye Warumi 9:13 FF. Kuna utashi huo wa uchaguzi alivyomchagua kwa mfano huyo Joseph, ingawa alitumia mzee Jacob, lakini Joseph naye alivyochaguliwa dhidi ya wale ndugu zake. Kwa hiyo tuna mifano lukuki kule ndani. Tunaweza tukachukua Daudi na ndugu zake, yeye kapata ule huo utashi wa uchaguzi, yani Mungu amemtaka. Tena kule anapo mzee Yese kule alivyokuwa anatoatoa watoto wake kawapeleka wote, mzee Samuel anamwambia bwana, hao wote wamekataliwa. Huo ni utashi. Wamekataliwa kwa nini? They did nothing, lakini sio utashi wa Mungu. Mungu anamtaka Daudi. Kuna mahali wakati mwingine tusifikiri Mungu hatutaki. Yeye ana utashi. Ndio huo sasa tunaita utashi wa chaguo la mmoja. Itabidi niruke kidogo, naona time inanikimbia. Mimi nilitaka leo tufunge huko. Sasa hiyo kuna mifano mingi akina Simon na wale wanafunzi wenzake walikaa pale, Yesu pale kwenye Luka nafikiri 22. No, tuende kwenye ya Luka 1, sijui tuziandike tu.
Amen. Tunaweza kuandika tu.
Ya Luka 22:31 mpaka 32. Hapa tunaona utashi wa Yesu anapomwambia Simon, Simon au Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta, lakini nimekuombea wewe. Sasa hao wote ni wanafunzi wake, na kaona kwamba shetani anataka wote awapepete. Sasa Yesu lakini anaambia lakini nimekuombea wewe, imani yako isitindike. Kwa nini asiwaombee wote? Anasema nimekuombea wewe, ila wewe naye ukisha imarika na wewe waimarishe ndugu zako. Kwa hiyo utashi hatuwezi tukauwekea sababu fulani, yani ni Mungu mwenyewe kwa sababu zake ndio anafanya hayo maamuzi. Kwa hiyo anafanya, anatoa ile favor yake. Mariamu kwa mfano, Luka 1 sura ya Luka sura ya kwanza mstari wa 30.
Malaika anapomwambia Mariam pale, anamwambia do not be afraid for you have found favor with God, kwamba yani katika watu wote Mungu kaona huyu Masihi aende akazaliwe kwa huyu Mariam, kwamba Mariam alikuwa na upekee, sio lazima, lakini favor ya Mungu imemfikia, yani utashi ule wa uchaguzi umemfikia yeye. Hali kadhalika utashi wa uchaguzi, labda nimalizie tu, hata yule jambazi pale Dismas pale msalabani, yule jambazi aliyokwenda mbinguni, wanadai jina lake ni Dismas, walivyokuwa pale ni utashi wa Mungu kwamba huyu pale pale msalabani aweze kugeuka, aweze akamuomba Mungu, na Yesu anamwambia Bwana, leo hii, yani tena ndo mtu tuna hakika leo hii tuko pamoja huko peponi. Utashi wa uchaguzi wa Mungu ni katika, tunaweza tukaita ni upendeleo. Wengine wasiolisikia vizuri, basi tumia neno la kimombo favor, unaweza ukaenda ukatumia hata neema, lakini anao utashi wa chaguo la mmoja. Sasa huu sitakuwa na muda kuingia chaguo la mmoja, lakini ndio tunaona uchaguo wa mmoja linakuja hivyo, kati ya Ishmaeli anachaguliwa Isaka, kati ya Esau na Yakobo anachaguliwa Jacob. Kwa hiyo kuna utashi wa chaguo la mmoja, na mnaweza mkakaa wengi mahali ukaona ni mmoja huwa ndio anachagua. Mungu anachagua mmoja. Kina Musa walikuwa ni chaguo la mmoja. Tungekwenda mifano ya kina hata kina Yeremia ni mmoja, naambia Bwana wewe hata kabla hujakuwapo kwenye tumbo kule, yani we not formed yet, tayari mimi nishakujua na hujatoka nishakutakasa. Hii ni yake yeye. Ni vitu ambavyo sasa huwezi kuvizuia, huwezi kuvifanyia lolote, ni Mungu alivyoamua ndivyo inavyokuwa. Sasa Ishmael naye anaingia katika, pamoja hakuwa katika utashi wa uchaguzi wa kurithi kiagano, lakini naye alikuwa katika utashi wa Mungu kuweza kumbariki. Sasa ndio nasema huku kidogo ndio kunakuwa utata. Mara nyingi tunafikiri Ishmaeli ni kama kalaniwa, Ishmaeli ni kama astahili. Tena tungekuja na debate, hebu tuulizane kwa nini tunafikiria Ishmaeli yeye sasa sio mtoto sawasawa. Ni mtoto wa Abraham. Problem inakuja fikira zetu sisi ni kwa kuwa kazaliwa na nani? Kazaliwa na mwanamke. Kule nilisema ni mwanamke. Shida tunafikiri huyu ni mwanamke wa ndoa au sio wa ndoa. Kama ni wa ndoa au si wa ndoa, lakini bado ni mtoto. Mtoto huwa hana shida, hana shida. Kuna watoto wanakuwa victim ya circumstances za maisha zilivyotokea, lakini hawana shida, sio wao, hawakujitakia. Amezaliwa pale. Haga mwenyewe hakutaka maisha, hakutaka kwamba yeye awe kijakazi. Asivyo hata yeye angekuwa na uchaguzi kabla, asingekuwa kijakazi, naye angependa awe mke moja kwa moja. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anaona kwa namna nyingine kuliko tunavyoona sisi au tunavyofikiri. Sasa nimesema labda tutabidi tustomach kidogo matatizo hapa, mambo nayozungumza inawezekana yasiingie vizuri kwa wengine, lakini nataka nizungumze kidogo juu ya Ishmaeli kama mbarikiwa wa Mungu, na nitakomea hapa. Sasa naona imekwenda, nitaomba dakika kuiba dakika mbili tatu. Ishmaeli kama mbarikiwa wa Mungu, baraka za Ishmaeli. Sasa mmoja labda atusaidie kusoma, atafute Mwanzo 21:13. Hapa nitaweka tu koti hii inayozungumzia iko kutoka Mwanzo 17 mstari wa 6, hatuusomi huu. Yaani Bwana amembariki Ishmaeli kuwa taifa kubwa, si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu yeye pia ni mtoto wa Abraham. Kwa hiyo yeye anambariki, anamfanya kuwa taifa kubwa. Sasa aliyopata, kama tumepata hiyo Mwanzo 21:13 kuendelea pale, labda tunaweza kuruka 21:13 alafu ruka mstari wa 20. Sijui muda kaa sasa unaendelea kuturuhusu na kwenda dakika zinanikimbia.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa Mwanzo 21:13. Nataka mstari mmoja tu mtumishi.
Ya, sawa.
Amen.
Sema 13 alafu soma na wa 20.
Amen. Mwanzo 21:13. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyo ni uzao wako.
Amen. Amen.
20 ile 21.
Soma 20.
Amen.
Hiyo hiyo 21 mstari wa 20.
Amen. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa ya pinde.
Yaani Ishmaeli
Amen.
mpiga pinde, mwindaji hodari. Basi weka pembeni tu Mwanzo 17, 18 mpaka 20, hizo ziweke tu. Sasa tunasema baraka za Ishmaeli nayo zinafanana kabisa kiasi fulani na zile ambazo Abrahamu alikuwa amepewa. Mungu anamwambia pale kwenye Mwanzo 17, 18, mstari wa 20 mpaka 20, anamwambia Abrahamu, Mungu anamwambia Abrahamu, kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia. Moja, nimembariki. Mbili, nitamzidisha. Sasa hii translation haikuwa nzuri ya Kiswahili ya kwamba nitamzidisha, manake I'll make him fruitful, yani mtu mwenye mafanikio. Ya pili. Tatu, anaambia nami nitamuongeza sana sana, exceedingly. Na nne, atazaa masayid au wanaitwa wafalme, au masayid sio wafalme king, lakini ni maprince, maprince 12 ni masayidi. Sisi kwetu kwa tawi letu la Isaka tuna wafalme kings, lakini huku kwa Ishmael hawa ni prince, maprince 12, mashahidi. Sasa jambo nalotaka kulikazia hapa na kwenda kudondokea mwisho ni kwamba watoto wote au watoto wana wote wa Ibrahimu wana nafasi katika ahadi, agano na baraka za Ibrahim. Hiyo ni note NB. Watoto, najua inaweza ikapiga kelele kengele kidogo hapo kwa mwingine, lakini watoto wote wa Ibrahim, Ishmaeli akiwa mmojawapo, wana nafasi katika ahadi, agano na baraka za Ibrahim. Hakuna mtoto yoyote wa Ibrahimu ambaye Yesu Kristo atamkataa. Hakuna. Watoto wote wa Ibrahim wanapewa nafasi ya kuingia katika ufalme wake, isipokuwa wale tu ambao wao wenyewe watakuwa wamefanya maamuzi ya kukataa kuingia. Maana unaweza kufanya maamuzi ya kukataa kuingia, lakini sio Yesu au Bwana atakuondoa. Ila wewe unaweza kufanya maamuzi na hao watoto wanaweza kufanya maamuzi. Yaani ni kama ule mfano wa yule mtoto kwenye mfano wa kaka yule kwenye mfano wa mtoto mpotevu, the prodigal son. Sababu ya wivu, jealous, ubinafsi, ego au pride, kiburi, kiburi kinachotokana na zile P tatu, power, position, possession. Huyu mtoto hakutaka kuingia kwa baba, baba naye anamwambia bwana, njoo mdogo wako amekuja, lakini ana jealous, ana ubinafsi, is so proud, hataki kuingia kwa baba. Sasa yeye amekataa mwenyewe kuingia, lakini sio baba hakutaka aingie pale ndani kwenye harusi, kwenye sherehe zile ambazo alikuwa anazifanya. Kwa hiyo kuna watu watashindwa kuingia, sio kwamba Mungu hawataki au Yesu hawataki, ila pride yao ndio itawahinda kuto kuingia. Kwa hiyo hata Ishmaeli ana nafasi, Ishmaeli na watoto wake ana nafasi ya kuingia katika uzima au mbingu. Hapa tunajumuisha ukoo wa Ishmaeli na hata wakina Zimrani na ndugu zake wale sita watano, wao walizaliwa na yule mama Ketura, hata hao bado wana nafasi. Ndio maana sasa mmoja atusomee na kwenda kukomea hapo, atusomee ile Yohana 10 mstari ule wa 16.
Yohana 10:16.
Yohana 10, Yohana 10:16.
16.
19. Amen. Yohana 10:19. Tutasoma kama ilivyoandikwa.
16. 16.
16. Asante. Amen. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imekupasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha watakaokuwa katika kundi moja na mchungaji mmoja. Amen.
Amen. Huyo ni Yesu anayosema kwamba kondoo wengine nao ninao ambao sio wa zizi hili. Zizi hili ni lipi? Ni zizi la kondoo wa ukoo wa Isaka. Sasa hili ni zizi mojawapo, lakini anasema nao wengine na hao nao imenipasa, yani imenipasa nao kuwaleta. Hilo ndo zizi la kina Ishmaeli na kina Zimran, hao nao inampasa Yesu nao wote kuwaleta kwake. Sasa nimesema kwamba hiyo ni tawi, kwamba kondoo wengine nao ni kina Ishmaeli. Hebu tusome kidogo, nafunga ndo mwisho. Isaya 60 mstari ule wa 7. Tuanze mstari wa 60, Isaya 60 mstari wa 7. Unaposoma mwingine labda andae mstari wa mwisho utakuwa Mwanzo 25:13. Naomba usome uliopata 60 mstari wa 7.
Amen. Itaanza na Isaya 60 mstari wa 7. Makundi yote ya Kedari nianze upya. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba yako, nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Amen.
Amen. Paka pale anasema makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako. Yatakusanyika kwa nani? Yaani kwake Yesu. Makundi yote ya Isaya, Isaya anatabiri yatakusanyika kwako, na kondoo wanaume wa Nebayoth watakutumikia. Sio kukutumikia tu, nao watapanda juu ya madhabahu. Najua madhabahu kwamba nao kama watakuwa na ukuhani, lakini kwa kibali, kwa kibali maalum, nami nitakutukuza nyumba. Hawa ukisikia habari ya kina Kedari na Nebayoth, hao ndio watoto wa Ishmael. Sasa nasema hao nao watakuja, watakusanyika kwako. Hebu sasa soma Mwanzo 25:13 kuthibitisha kwamba hao wanaotajwa hapa Kedari na Nebayoth ni watoto wa Ishmaeli.
Mwanzo 25:23. Tusoma kama ilivyoandikwa.
13, 13, 13, 25:13.
Bwana akamwambia, au 25:13. Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Na hayo ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli kwa majina yao na kwa vizazi vyao. Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli ni Nebayothi na Kedari na Abidil.
Nebayoth huyo aliyotajwa hapa juu kwenye Isaya.
Nebayothi na Kedari na Abodil na
Ehe. Na Kedari ametajwa pale. Hao wengine achana nao, lakini Nebayoth na Kedari, Isaya anawataja kwamba makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, na kondoo waume wa Nebayoth watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu kwa kibali. Hao nao watapata kibali kuungana katika agano. Saa yangu imekwisha, yetu imeisha, basi nikomee pale. Samahani nimewaibia na muda wenu. Sijui kama itakuwa na maswali, lakini siku nyingine kama itakuwa na mbele, basi tutakwenda kuulizana maswali. Sijui kiongozi utatupa dakika mbili kama kuna mtu ana swali litakuwa lina washawasha.
Amen, amen, amen. Kwanza nikushukuru sana mtumishi wa Mungu Askofu Jerry Mgwamba kwa kutufundisha vizuri kabisa. Somo hili gumu kwa kweli, somo gumu ambalo kama alivyosema hapo awali ilikuwa limeombwa kuwa mojawapo kati ya vipindi ambavyo tutafundishwa kwa mwaka huu.
Obviously we can tell kwamba bado kuna harufu ya sehemu ya tatu ya somo hili. Nimepata message pembeni hapa kuulizwa hilo. Tunaamini Mungu kwamba tutajaribisha kulifanya hilo. Ni kweli muda umekwisha kwa siku ya leo, lakini nitadiriki kuruhusu kama kuna swali moja tu la kutuweka sawa, and then itatupa indication kama part 3 is needed. Kama uko tayari, changamkia muda, bonyeza alama nyota namba 6 chap chap, utakuwa hewani. Jina la kwanza pale ulipo, swali lako please, naye dakika 2. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Brother Allen kutoka Houston.
Kulikuwa na swali langu bado alikufanyiwa kazi.
Ni kweli, na katika siku ya leo hatujaingia hapo, kwa ndio maana nikasema kwamba nahisi part 3 inanukia. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwa na uvumilivu katika hilo. Ni kweli.
Amen.
Amen. Okay, nitapenyeza swali la studio hapa, wakati wengine mnakuna kichwa. Mtumishi uliposema kwamba Mungu anakuwa na utashi.
Basi ureframe labda kaka Allen, eh? Nilikuwa labda angereframe vizuri lile swali lake ili tulibebe, alafu nitaliweka vizuri kama tutatafuta namna ya kulijibu.
Endelea mtumishi.
Ya, swali langu lilikuwa kwamba uhusiano wa Ismaili na Uislamu. Kwa sababu gani Ismaili aliishi miaka mingi kabla ya Muhammad, yani kwamba tuseme kwamba kama walikuwa wanaabudu wote na Yakobo Mungu mmoja, wote wawili walikuwa wanamwabudu Mungu mmoja. It means kwamba kwa namna nyingine walikuwa wanaamini dini moja. Sasa tunaposema kwamba Ismaili ameanzisha dini ya Kiislamu au dini ya Kiislamu imeanzia kwa Ismaili, tunamaanisha nini? Kwa sababu hakuna nani, yani hakuna, yani toka Ismaili hadi Mtume Muhammad ni kipindi kirefu sana, na hata ukiangalia convert za Muhammad kwenda watu kwenda kwenye Uislamu walikuwa na convert wa Kristo na Wayahudi na baadaye na watu ambao walikuwa wanaamini Mungu mingineyo. Sasa kwa nini tunasema Ismaili kwamba ni mwanzilishi wa Uislamu au tawi la Uislamu? Ndio swali langu lilikuwa hapo.
Asante. Hey, moderator, nitakuwa sijibu hilo swali, silijibu sasa hivi.
Amen. Brother Jerry, kama unaongea usikiki.
Amen, amen, amen. Sana sana mchungaji, katika hicho ni kweli nilikuwa nazungumza. Nilikuwa namshukuru askofu kwamba ameweza kulichukua hilo, na tuna imani kabisa kwamba litakuwa ndani ya ile harufu ya part 3 ambayo naona imeshaanza kunukia. Labda kwa siku ya leo, ili japo kujibu swali moja, ulizungumza kuhusu favor of God, umetumia neno utashi, ukasema pale ambapo Mungu anaamua kuleta utashi wa upendeleo kwa mtu mmoja mmoja. Swali inasema hivi, kama ameamua kufanya hivyo kwa kumpendelea nduguyo, ameamua tu ni sawa. Je, wewe ambaye hujachaguliwa, kuna hata sababu ya kuomba upate rehema ya Mungu, upate baraka ya Mungu ama upendeleo wa Mungu, wakati Mungu huyo mwenyewe tayari ameshafanya maamuzi kumpendelea nduguyo? Karibu.
Asante, naomba tulichukue tulibebe.
Amen. Basi tutafanya hivyo pamoja na yale mawili ambayo amekuja katika studio, nitamshushia mwalimu. Niseme tu kwa sababu ya muda, naomba niruhusiwe kuweka nukta kwa siku ya leo, nikimshukuru tena mtumishi wa Mungu Askofu Jerry Mgwamba kwa kutufundisha vizuri kabisa katika sehemu hizi mbili, na nafikiri kabisa tunaweza tukasema kwamba we are in agreement sasa kwamba part 3 itakuja, tutajaribisha kuweka vizuri katika ratiba ya vipindi vyetu ambapo vipo. Kama unafahamu, dawati letu la Bible Study, vipindi vyetu vimekuwa tunajipanga kwa muda mrefu, kwa hivyo tayari kuna walimu ambao wako lined up kuingia baada tu ya hiki, lakini tujaribisha kuona jinsi gani ambavyo wanaweza ikawekwa sawa.
Nikushukuru sana wewe ambao umeweza kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo, pamoja na ambao walikuwa pamoja nasi kuanzia sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Ni kipindi kizuri na ni imani kabisa kwamba hizi ni mojawapo kati ya zile recordings hizi wiki mbili ambazo zitapata usikivu tena kwa ubunifu kabisa na kuweza kuelewa ili somo vizuri kabisa, kwa sababu ndio tulipoanzia, ndio asili ya dini zetu mbili. Na hapo naweza nikamake the reference ya ile swali la kaka yangu Brother Allen ambalo limeweza kuwekwa kapuni kwa siku ya leo. Kabla tujaagana, naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza siku ya leo, kwa mara ya pili kwa siku ya leo, mtumishi wa Mungu, baba mzee wa maono wa makanisa ya Umoja, Dr. Nasua ataanza kwanza kutoa nasaha za pale tu katika kipindi cha leo. Ataingia kutuongoza katika declaration yetu ya mwezi and then atatufarisha kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasua, karibu sana.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya Priska Mungai Mshana, wewe mwenyewe Jerry, Hilda Byabato pamoja na Jimmy Msemo kwa kazi kubwa na nzuri mnaofanya ya kutuandalia walimu wenye weledi mkubwa kama Profesa Dr. Jerry Mgwamba. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Jambo la pili, nimshukuru sana sana Profesa Dr. Jerry Mgwamba, mkuu wetu wa chuo, kwa jinsi ambavyo amelileta somo hili vizuri sana na kwa kina, kama alivyotudokeza na kutu alert kwamba tunaingia kula chakula kigumu kama ni ugali mgumu. Tunakushukuru sana Profesa.
Amen. Amen.
Jambo la tatu, tutakwenda kwenye declaration yetu ya leo ya wiki ya mwezi huu ambayo ni kukataa roho ya kamari kwenye nchi ya Marekani na kwenye state yako, lakini pia kwenye lile taifa ambalo upo, kama uko Canada kama Specioza, au uko Europe, German au Australia au UK, au uko Tanzania au Kenya au Uganda, pale ulipo funga hiyo roho ya kamari kwenye nchi uliopo na kwenye eneo ulilopo. Kamari imekuwa sasa ni jambo linapata kasi kubwa sana huko Afrika, lakini kitu ambacho ni kibaya. Kwa maana kwenye state zingine hapa Marekani hawataki kabisa mambo ya kamari kwa sababu yana madhara makubwa. Unaweza kwenda kwenye YouTube au kwenye Google ukasoma baadhi ya madhara ya mambo ya kamari, na unaweza kukuta mpaka na miungu ambayo ya watu wanaoendesha biashara hizo, mambo wanaofanya, maagano na vitu mbalimbali, unaweza kukuta huko ukichimbua vizuri. Watu ndio kukataa hiyo roho ya kamari, na baada hapo utatoa baraka za mwisho. Baba na Mungu wetu,
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimeumbwa nawe.
sana kwa jambo lolote watakaloomba fanya
Tunakuja mbele zako Mfalme wa wafalme, kwa unyenyekevu mkubwa sana Baba, tukija kupinga hii roho ya kamari katika nchi ya Canada, katika mji
kwa pamoja ya kwamba kama
Jina la Yesu Kristo ninaikataa roho ya kamari katika jina ninakataa jina kila
wa Toronto na jimbo la Ontario, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tunaipinga hii kamari kwenye familia zetu. Kamari inaharibu na kuvunja vunja urafiki, inavunja familia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
kuharibu na ndoa kwa jina la Yesu, kumpeleka jina Yesu jina la Yesu kwa hiyo roho Yesu Kristo
Tunaipinga kabisa kabisa, inaleta uadui, familia inasambaratika, familia zinaharibika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baba, tutetee katika nchi hii ya Canada, katika jimbo la Ontario na katika mji wa Toronto, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
jina Yesu jina katika
Baba, tutetee, tusimamie, tuikatae na kuipinga hii kamari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye Kila maadui ibilisi ambaye hajaheshimu katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
jina la Yesu. Baba mwenye nguvu, mwenye mamlaka, uketie mahali pa juu, awaungua wote walioathirika. Baba mwenye nguvu, roho hii ya kabali na tamaa ya kupata pesa kwa haraka, na mwisho wake wanaingia
Ona
Amen.
kupoteza kila kitu.
zetu, ona
Pasipo kumfunga huyo mwenye nguvu,
Baba mwenye nguvu na mamlaka,
wetu
tukiutoka tunamfunga huyo mwenye nguvu anayewapa
tunaing'oa hiyo roho, tunaing'oa hiyo roho, haina nafasi, haina
wanabobea
roho hiyo
mamlaka
mambo ya kabali
watu ili kutenda mabaya, ili kuharibu familia.
Baba mwenye nguvu katika maisha yetu, kwa watoto wetu na ndugu zetu,
wala utaona
Tunamfunga kwa damu ya Yesu, hatotenda tena.
tunaing'oa katika jina la Yesu, tunaisambaratisha, tunaifunga kwa mamlaka na
Tunamwondolea uweza wake, tunamwondolea nguvu zake, tunamwondolea
ishara
uwezo katika jina la
mamlaka
pamoja wetu naona
Yesu. Haina mamlaka,
katika jina la Yesu, ya
atasafiri
haina nafasi
kutawala akili za
anafanya.
katika jina la Yesu.
watu, ya kutawala mawazo ya watu, ya kutawala nafsi za watu katika jina la Yesu Kristo.
Tunatuma Baba neno lako kuokoa, kuwaponya wote Baba ambao wameathirika na roho ya kabali.
Kila maagano yaliyofanyika ili kuingiza watu kwenye agano la umaskini, tunalipa damu ya Yesu, na madai hayo tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo.
Mwenye nguvu na mamlaka, ndiye mweza yote, wanakaa kwenye makasino Baba siku nzima, hawafanyi kitu chochote. Baba mwenye nguvu, mwenye mamlaka, ukawaponye, ukawafungue katika jina la Yesu. Amen.
Mungu tumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu. Yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako kwa kutuongoza katika declaration yetu ya outreach kwa mwezi huu wa 7, na kuweza kutualisha kipindi kwa sala jioni. Dawati inachukua nafasi nyingine kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Askofu Jerry Mgwamba kutoka pale Umoja Houston, kwa kuwa pamoja nasi katika majuma mawili ya kipindi hiki kikubwa kizuri cha kusisimua ambacho anajua kabisa kwamba kimeendelea kupanua uelewa wetu wa Biblia yetu na uelewa wetu wa dini yetu Kikristo. Tuna imani kabisa kwamba Mungu ataweza kuandaa wakati na nafasi ya kuwa na sehemu ya tatu kipindi hichi. Tunaamini Mungu katika hicho, na nichukua nafasi hii basi kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study, dada Priska Mgaya Mshana, dada Hilda Babatukare pamoja na brother Jimmy Msemo, wote ambao kwa siku ya leo hawako hewani. Naitwa Jerry Mkonyi, tukiwatakia amani ya Bwana. Tukutane tena wiki ijayo. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani makanisa ya Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 za asubuhi kesho, kwa saa za pale Texas. Amen.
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 Amen. Amen.